Ya kwanza niseme nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutupatia point tatu muhimu katika mechi ya leo. Nilizungumza toka mwanzo wa mchezo kwamba mechi itakuwa ngumu na imekuwa ngumu. Na kusema kweli tumecheza tumeshinda, lakini hatukuwa katika kile kiwango chetu ambacho tumekuwa nacho siku zote, na hii inatokana na program nzima ya ligi jinsi inavyokwenda, kwa sababu tumerudi tu juzi, juzi kushinda jana. Kwa hiyo kunakuwa na a little bit fatigue kwa wachezaji, unakuta ndio maana unakuta pengine muscles hazitaki, mwili unakataa, lakini all in all ni kwamba mpira ni matokeo, na tunashukuru Mungu tumepata goli moja. Tumepoteza nafasi nyingi kipindi cha kwanza, tumepoteza nafasi nyingi kipindi cha pili, lakini ndio matokeo ya mpira. Timu ya Biashara ni timu nzuri, na kama wanaweza kucheza hivi katika mechi zilizosalia, nadhani wanaweza kuwa katika nafasi nzuri zaidi kuliko kukamia mechi moja tu kama hivi ambao wamecheza. Lakini niseme tu kwamba vijana wamejitahidi katika hali ambayo kusema kweli ilikuwa ni ngumu kuweza kupata matokeo, sababu tumekuwa na safari ndefu. Kama mnakumbuka, kabla tujacheza tumetembea wastani wa saa 18, yani mpaka tumefika Mbeya na kurudi pia ilibidi tuondoke ghafla kwa sababu kwa mechi ya Iringa ambayo hatukuwa nayo, hatukuwa na program nayo. Kwa hiyo na baada ya mechi, kwa sababu tulikuwa tunajua tuna mechi leo, ikabidi tuondoke usiku tena. Kwa hiyo ile kukata kata na safari na nini, kwa hiyo kuna kwa element ya uchovu. Kwa hiyo kuna kauchovu fulani kalikuwepo, lakini naamini kwamba kama tungekuwa katika kiwango chetu bora au tusingekuwa na uchovu, tungeweza kupata matokeo mazuri tena na mapema zaidi. Game ilikuwa tumeshamaliza mapema sana. Ni kweli kama ulivyosema, kulikuwa na wachezaji ambao tunao na taratibu za registration zilikuwa zikifanyika, na kama unavyojua kipindi hiki ni kipindi cha dirisha dogo. Kwa hiyo na sisi tumeona kwamba tutumie nafasi hiyo kuongeza nguvu kwenye maeneo ambayo tuna hitilafu kidogo. Kuto kucheza ni kwamba bado taratibu za uhamisho au taratibu za kupata leseni hazijakamilika, kwa sababu usajili wa sasa hivi unategemea TMS kupitia mitandao. Kwa hiyo tulikuwa tunajaribu kuangalia namna ya kupata, kama kuna mwingine tumepata baada ya kutangaza listi, kwa hiyo hatukuweza kumtumia, lakini naamini kwa wale ambao watakuwa katika kiwango kizuri na Jumamosi kidogo kuna siku mbili tatu tutakuwa vizuri, nadhani tutaleta ushindani mkubwa. Yanga na watani wa jadi ni mechi ambayo ina concept yake na ina philosophy yake. Haiwezi kuwa mechi sawa na mechi ya leo. Sasa mechi ya leo imekwisha, kwa hiyo tunajipanga sasa na mechi ijayo. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tutajaribu kuweza kuwapa mapumziko wachezaji wetu wapate recovery ya kutosha, ili tukianza maandalizi ya mechi na mtani wetu wa jadi tuwe katika ubora zaidi. Kwa hiyo isionekane kama hivi leo tulivyocheza ndio itakavyokuwa siku hiyo, hapana, kwa sababu tutakuwa tuna siku tatu za maandalizi mazuri na za kufanya recovery. Kwa hiyo tutafanya recovery training ili kuweka vizuri katika kiwango bora. Sasa tunapozungumzia hapa tuzungumzie individualism. Hizo ni issues ambazo zinatakiwa kama ni kumwassess mtu, huwezi kumwassess mtu kwa mechi moja, na huwezi ukamwassess mchezaji kwenye public. Hiyo ni ya kwetu sisi kiufundi, tunakaa tunazungumza nao, lakini siwezi nikakaa nikamwassess mtu mmoja mmoja kwa maana ya performance yake. In general amecheza, ndio mechi yake ya kwanza, ameweza kufunga, basi tutampa company na atakuwa company na wachezaji wenzake mechi zitakazofuata, kila akipata nafasi aweze kufunga, kwa sababu anapochukuliwa kuja kucheza Yanga na maana anakuja kuziba nafasi iliyokuwepo na kutafuta kufanya, yani kuziba zile gaps zilizopo na pia kutufungia magoli.